Sheria na vile vile tunakushirikisha, tunakuuliza kando na mjadala ambao tunauangazia, una swali lolote ambalo linaambatana na sheria, tuelekezee bila malipo yoyote. Nambari ni 22155. Ungependa ushauri wa wakili kuhusiana na swala lolote ambalo linaambatana na sheria, nambari ni 22155. Kwenye mtandao wa X @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag Elewa Sheria, na tutajibu maswali yako yote baadaye katika kipindi hiki. Leo tunaangazia mjadala ambao umekuwa katika vinywa vya Wakenya kwa muda mrefu sana kuhusiana na mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Nakumbuka kwamba mjadala huu umekuwa katika Bunge la Taifa na vile vile wiki iliyopita, siku ya Jumatano, Bunge la Taifa lilipitisha mswada huo na kuwepo marekebisho kadhaa ambayo walisema kwamba yaliangazia baadhi ya tetesi ambazo zilikuwa zikiibuliwa na Wakenya kuhusiana na mpango mzima. Na sasa hivi hatua inayofuata ni kuwasilishwa katika Bunge la Seneti, kujadiliwa katika Bunge la Seneti, na mwafaka ukipatikana basi itakuwa ni sheria. Lakini kumbuka kuna kesi ambayo iliwasilishwa mahakamani na mahakama kusitisha mpango mzima. Kwa hivyo itakuwaje? Bunge linapopitisha, Bunge la Seneti likipitisha, itakuwaje? Itakuwa na athari zozote katika kesi au uamuzi uliotolewa na mahakama? Ndio mada ambayo tunataka kuijadili hii leo, tuelewe sheria inasemaje. Na tuko naye wakili Paul Macharia ambaye ndiye mwalimu wetu wa hii leo kuangazia swala hili zima. Asante sana mwalimu kwa kuja katika studio zetu.
Nashukuru, asante.
Mwaka umeanza vipi?
Umeanza vyema, tunashukuru Mungu. Mvua ipo, baridi pia ipo, lakini japo mambo yameanza tu kwa kipole, tunamshukuru Mungu na tunatumai mambo yataendelea kwa mazuri.
Naam. Naam, bila shaka mvua ile imemwagika Nairobi, sijui kule mashinani hali iko vipi, lakini tunamshukuru Mungu ulivyosema. Kwanza kabisa tuangazie yaliyojiri katika Bunge la Taifa wiki iliyopita na yaliyopitishwa, tuweze kumfahamisha mwananchi marekebisho yaliyopitishwa au haswa nini ambacho kilijiri bungeni juma lililopita.
Pale bungeni pamekuwa na mdahalo, mjadiliano wa kuona ya kwamba kama kuna vile vipengee ambavyo koti katika maamuzi yake ilirejelea kwamba kulingana na jinsi ambavyo sheria ilikuwepo kulikuwa na kufinyilia watu wengine na kutotilia maanani vigezo ambavyo vimewekwa kikatiba. Kwa jumla kulikuwa na marekebisho kama 49. Haya marekebisho yalilenga kuhakikisha kwamba jambo la kwanza, kumekuwa na utaratibu wa jinsi ambavyo wale Wakenya ambao hawapati mshahara, hawajaajiriwa na mtu yote, kuna taratibu na kuna mwelekeo jinsi ambavyo pia wao wataweza kutoa fedha katika hii levy ya housing. Jambo la pili, palikuwa pia na mazungumzo ya kuelewana jinsi ambavyo hizi fedha zitakusanywa na ni nani atakayekusanya na utaratibu upi utakaotumika kuzihifadhi na kuzizingatia. Jambo la tatu, palikuwepo na majadiliano ya hatua zitakazochukuliwa. Japo mtu atapatikana ametumia fedha kwa njia ambazo hazikubaliki kisheria, na fedha tunazorejelea ni zile fedha zinazopatikana baada ya ule Mkenya mwajiri na mwajiriwa kutoa kile kipengo ambacho anafaa kutoa kisheria. Kwa hivyo kumekuwa na majadiliano ya jinsi ambavyo hizi fedha zitapatikanaje, na pia kumekuwa na mjadiliano kuhusu ni jukumu la vile vitengo vingine vya kiserikali. Tunaweza angazia county government, serikali za mtaa, mchango wazo ni upi katika kutumia zile fedha. Kuna ile tume ya serikali ambayo inahusiana ama mada yake kuu ni kuzingatia mambo ya nyumba, jukumu lake litakuwa lipi? Pia walizingatia na wakazungumzia ni nini kiini ama malengo ya sheria ya affordable housing ni ipi. Katika katiba ya Kenya kipengee cha 43 kinarejelea kwamba ama kinazungumzia kwamba Mkenya yeyote ako na haki ya mambo kadhaa. Mojawapo ni ako na haki ya kukuwa na afya njema.
Jambo la pili, Mkenya ako na haki ya kukuwa na nyumba njema. Jambo la tatu, Mkenya ako na haki ya kupata elimu. Jambo la nne, Mkenya ako na haki ya kukua katika mazingira ambayo hayana uchafu. Kwa hivyo katika kutengeneza sheria ya nyumba, serikali inafuatilia yale matakwa ya kipengee cha katiba cha 43. Katika utendakazi wa serikali, kuhakikisha kwamba sheria zimekuwepo katika kitengo cha 10, article 10 inaelezea jinsi ama yale mambo lazima yazingatiwe katika kutekeleza ama katika utumizi wa nguvu ambazo serikali na zile tume zingine zimepata. Hizi vigezo ni zipi? Mojawapo ni hakuna kubagua katika utendakazi wa serikali na viungo vyote vya serikali, hakuna kubagua. Ya pili, lazima kila mmoja ajumulishwe. Ya tatu, lazima usawa pia ukuwepo. Kama usawa inamaanisha kwamba japo mimi niko na uwezo wa kutoa shilingi 1,000, usinishurutishe kutoa 5,000. Japo uwezo wangu kama Mkenya niko na uwezo wa kutoa shilingi 100,000, usinishurutishe kutoa zaidi ya uwezo wangu. Kwa hivyo katika yale marekebisho ya ile sheria wanajaribu kuzingatia kwamba mojawapo kumekuwa na kikundi maalum ambacho kinafuatilia utumizi wa fedha ambazo zitapatikana.
Na bila shaka na katika muktadha huo wote waliangazia na kubuni pia hazina ya mpango huu wa nyumba itakuwa vipi, na vile ambavyo mnasema itasimamiwa na nani, na vile vile ikapanuliwa, mjadala mzima ukapanua swala hili lisiwe kwamba ni katika ujenzi wa nyumba za makazi, vile vile maeneo kama hospitali, vyuo vikuu na kadhalika.
Naam. Naam. Vyuo vikuu. Katika hicho kitengo ni cha institutional houses. Hizi ni nyumba ambazo kuna vile vigezo ama zile kuna vile vitengo katika utendakazi wa serikali ambazo zina majukumu maalum. Na yale majukumu katika kutimiza yale majukumu yanahitaji nyumba. Kwa hivyo kando na kutengeneza nyumba kwa ule Mkenya ambaye anakatwa ile hela ambayo serikali imepitisha, kuna naam, 1.5%.
Ambayo ni 1.5%.
Kuna pia mpango wa kuhakikisha kwamba kama ni mashule, utaratibu uwepo wa kutengeneza manyumba ama vyumba ambavyo vitatumika na wanafunzi. Kama ni hospitali pia kukuwe na mpango maalum wa kuhakikisha kwamba nyumba zitakazotumiwa na wale wagonjwa, wale ambao wanahitaji zile huduma za matibabu zimekuwepo. Kwa hivyo wamepanua mipaka ya sheria ya nyumba.
Naam.
Kupanua kivipi? Wamepanua ya kwanza, wamewajumulisha watu binafsi kujihusisha katika ujenzi wa manyumba. Ya pili, wamejumulisha watu ambao wako kwa mshahara na ambao hawana mshahara. Ya tatu, wamejumlisha ni nani anayefaa kuhusika katika utaratibu wa ujenzi wa hizi nyumba. Wamechukua county government, wamechukua zile vigezo vingine vya serikali.
Naam.
Pia wamepanua jinsi ambavyo hatua zitakazochukuliwa kule mtu atakapatikana ametumia vibaya pesa ambazo zilifaa kutumika katika ujenzi wa hizi nyumba.
Naam, na kwa kuzingatia muktadha huo, hatua inayofuata sasa ni kuwasilisha ule mswada katika bunge la Seneti. Kulikuwa na haja gani ya kuhusisha Seneti katika mpangilio huu, mjadala huu?
Sana sana Senate tukiangalia masuala yake makuu yanazingatia county governments. Kama kuna hoja ama mswada bungeni ambao unahusisha kwa njia yoyote ile utendakazi wa county government, lazima Senate iwepo na jambo la kusema. Kwa mfano, tunaporejelea money bill ama sheria ambayo inazungumzia fedha ama hela, lazima Senate iwepo na la kusema. Kwa sababu gani?
Hizi pesa zipepo katika serikali kuu zinatumika pia katika serikali za mtaa, na pia serikali za mtaa zinachangia jinsi ambavyo serikali pia inapata pesa. Kwa hivyo hili ni jambo lazima pia Senate kama bunge ama kitengo cha utengenezaji sheria ambayo kazi yake kuu ni kurejelea, kuzingatia yale mambo yanafanyika katika county governments. Kwa hivyo, kwa sababu katika utendakazi wa serikali, kwa mfano wanataka kutengeneza nyumba nje ya Nairobi katika zile serikali zingine za mtaa, itahitajika ile county government, governor na wale wabunge katika county assembly watahitajika pia kutengeneza sheria ambazo zitasaidia mswada wa serikali kuhakikisha kwamba ujenzi wa nyumba umekamilika. Kwa hivyo ni muhimu kwa sababu hii sheria kwa njia moja ama nyingine itahusu ama inarejelea serikali za mtaa. Hivyo basi lazima Senate kama nyumba ambayo kazi yake kuu ni kuzungumzia, kurejelea, kuzingatia, kufuatilia mambo miswada ambayo inarejelea county government. Tukirudi tu nyuma kidogo, wakati ambapo watu ama mswada wa kumtoa governor unaletwa, haupelekwi National Assembly, unapelekwa Senate. Kwa sababu gani? Senate ni kitengo ambacho kinazingatia utendakazi, ufanyakazi wa county governments. Kwa hivyo mambo yanayofanyika pale Senate yanazingatia kiukweli kazi katika serikali za mtaa. Ndivyo basi hii sheria, kwa sababu kuna utendakazi wake utarejelea, utahusisha serikali za mtaa. Hivyo basi lazima wale wamechaguliwa, na ukiangalia senators wamechaguliwa katika kila serikali ya mtaa.
Na vile vile katika huu mjadala mzima tangu mpango huu uanze, tumemwona rais akizuru kaunti mbalimbali, amezungumza na magavana na wengi wao wamesema kwamba wana hiari kupeana ardhi kufanikisha huu mpango mzima. Na hapo jana kuna maseneta kadhaa kutoka hasa eneo la Pwani wanaoegemea upande wa Azimio ambao walisema huu mswada ukija tutaupinga kwa sababu hata magavana kuhiari kupeana hizi ardhi kufanikisha mpango wa serikali ni kinyume cha sheria. Je, sheria inasemaje? Kaunti zinaweza kutoa mali yake kufanikisha mipango ya serikali au wanavyosema hivyo ni kinyume cha sheria?
Katika tukirejelea vile ambavyo tulipitisha katiba ya 2010, kulikuwa na vitengo viwili vya serikali. Kuna serikali kuu na serikali ya kaunti. Kabla ya serikali ya kaunti kuja, majukumu yaliyofanyika pale katika mtaa yalifanywa na serikali kuu. Kile kitu ambacho kilifanyika, yale majukumu yalipatiwa county government. Kwa hivyo unakuta kwamba zile ofisi ama ile ardhi ambayo iko pale katika county government, katika ushirikiano wa utendakazi lazima kuwepo na ushirikiano. Kwa hivyo serikali iko na nguvu ya kuchukua shamba, kwa sababu shamba ambayo inatumika na ofisi za serikali, hiyo ni shamba ya serikali. Na ningetaka pia Mkenya akumbuke ya kwamba kuna shamba aina tatu. Kuna shamba ya mtu binafsi, kuna shamba ya serikali na shamba ya jamii. Japo serikali kuu itataka kutumia shamba ya mtu binafsi, kuna zile taratibu ambazo zipo. Japo serikali kuu itataka kutumia shamba ya jamii, kuna zile taratibu ipo. Hiyo shamba ingine yoyote ni ya serikali. Kwa hivyo governor haisema hii shamba ni yangu, hakuna mtu anayenipea amri. Katika sheria za ardhi, hakuna sheria ya ardhi ya county government. Sheria ya ardhi ni ya nchi nzima. Kwa hivyo katika utendakazi wa serikali, kwa mfano, kama serikali itataka kutengeneza barabara, japo barabara itapitia kaunti tofauti tofauti, hauna uwezo wa kukataza mpango ambao serikali imefuata taratibu ambazo zafaa kufuatwa. Kama kuna wale watu walifaa kulipwa wamelipwa, kama kuna ilani zimetolewa, kama kuna ule utaratibu wa kuwapeleka watu pahali pengine imefanyika.
Ile sababu inayomfanya mtu yeyote kupinga mpango ambao serikali imepitisha ni kwa sababu taratibu hazijafuatwa.
Na
Lakini kama taratibu zimefuatwa, hauna uwezo wa kupinga.
Naam. Tuangazie kipengee kingine cha sheria, kwa sababu wale maseneta wanasema kwamba makazi ni huduma ambayo imegatuliwa. Kwa hivyo ni shughuli ambayo inastahili kuendeshwa na serikali za kaunti na wala sio serikali ya taifa. Je, serikali inakiuka katiba na sheria kwa kusimamia mpango mzima wa ujenzi wa nyumba?
Serikali haijakiuka katiba na serikali haijakiuka sheria ambayo imetengenezwa. Kile kitu ambacho kinafaa kuwa katika utendakazi wa county governments, serikali ndiyo inaipa county government pesa katika ule ugavi wa mali ambayo imepatikana. Japo kutakuwa na utaratibu, katiba inaipa serikali nguvu ya kufanyia Mkenya kazi. Serikali katika utendakazi wake imejigawanya kwa vitengo viwili, kuna serikali kuu na serikali ya mtaa. Japo Mkenya hatapata haki, kuna zile kazi ambazo zilipewa county government, lakini haimaanishi kwamba serikali haina la kusema kabisa kuhakikisha kwamba maisha ya Mkenya yamezingatiwa. Japo kutakuwa na nafasi ama umuhimu wa serikali kuu kusaidiana na serikali ya mtaa kuwafanyia Wakenya kazi, hakuna sababu ambayo itaizuia serikali kufanya lile jambo.
Alafu kisha kwa sababu sasa huo mjadala unadhamiriwa sasa kuendeshwa katika bunge la seneti. Bunge la seneti likipinga inakuwaje kwa mujibu wa sheria? Kwa sababu bunge la taifa limepitisha, bunge la seneti likipinga bado itakuwa sheria au inakuwa vipi?
Katika kupinga, katika ujenzi ama kutengenezaji wa sheria, watapinga na watatoa sababu zao. Japo zile sababu zitakubalika, itafanyiwa marekebisho, alafu watajadili tena. Kwa hivyo katika kupinga tu, hawatapinga bila sababu. Watasema tumepinga kwa sababu hiki kipengee kinasema hivi, na sisi kama bunge la Senate kwa mtazamo wetu kilifaa kusema hivi. Kwa hivyo inafaa ile sheria itengenezwe, ipigwe msasa kuhakikisha kwamba kuna makubaliano.
Kwa hivyo si kwamba wakipinga inakuwa ni hivyo umefutiliwa mbali.
Amna. Kazi ya bunge ni kutengeneza sheria.
Shughuli zima
Kutengeneza sheria inajumulisha kuongeza, kupunguza, kuratibu, kufanya mambo ambayo yanafaa kisheria ili sheria haita kwa sababu lazima itumike katika county government. Lazima pawepo na makubaliano na bunge la Senate.
Naam.
Kama hawatakuwa na makubaliano, wataeleza ni marekebisho yapi ambayo wangetaka yazingatiwe.
Naam, na katika hatua hii yote mwananchi anastahili kuhusishwa tena au sasa mambo yanapofikia mahali ambapo yamefikia mwananchi, labda yale aliyoyasema awali ndio yanazingatiwa, ile tunasema public participation.
Kuna wale watu ambao na vile vikundi ambavyo vilizingatiwa katika kumsikiza mwananchi. Unamsikiza na unatilia maanani yale mambo ambayo ameyasema, lakini kile kitu mwananchi anakisema katika public participation unayasikiliza na unayarekebisha katika jinsi ambavyo sheria inakubali. Kwa hivyo si kumaanisha kwamba kile kitu kila mtu kile kitu alikisema lazima kiwepo katika sheria.
Naam.
Bunge kazi yake ni kutengeneza sheria. Katika kutengeneza sheria inamsikiza kila mtu. Baada ya kumsikiza kila mtu, itatengeneza sheria ambayo mwanzo inaangalia maslahi ya watu wote. Ya pili, haifinyilii ama haiwadhulumu Wakenya wengine. Ya pili, inahakikisha kwamba Wakenya wote wamepewa nafasi jumla ama nafasi ambayo inatoshana katika utendakazi.
Naam. Na haswa tuseme bunge la seneti limepitisha, kisha ikawa rais akaidhinisha ikawa sheria.
Mwananchi ana haki ya kukataa, kwa sababu kuna wengi wamesema mimi niko huku maeneo ya mashinani, nina nyumba nyumba sina umuhimu wake sasa hivi siuoni, kwa sababu nina nyumba mahala naishi. Mwananchi anaweza kataa kwa vigezo hivyo, aseme mimi sitaki na sitakatwa na nimekataa. Ana hiyo nafasi ya kufanya hivyo.
Katika sheria ambayo inapigwa msasa, kuna kile kitengo ambacho kinarejelea ni jinsi ipi mtu anaweza kuwa peleka maombi yake ili kupata hii nyumba. Ya kwanza, awe Mkenya. Ya pili, awe na stakabadhi ambazo zinaonyesha amekuwa akilipa. Kwa hivyo, ya tatu, lazima apeane namba yake ya KRA. Ya nne, japo kutakuwa na makubaliano mengine ambayo yamefanyika, awe ameyatimiza. Japo kuna Mkenya awe anataka ama hataki, lakini hajafika vile vitengo ambavyo vinakubalika kisheria kupewa nyumba, hatapewa.
Turudi sasa, kwa sababu Wakenya sasa wamepata muktadha wa yale ambayo yamefanyika kuanzia wiki iliyopita na yale ambayo tunayatarajia. Sheria ama mahakama ilisemaje haswa kuhusu huu mpango? Hata bunge kujadili baada ya mahakama kutoa uamuzi wake ni ukiukaji wa sheria. Tuanze tuangazie mahakama ilisemaje.
Kuna case ilienda mahakama, High Court. Ilipoenda pale, watu walikuwa wanapinga Finance Act 2023 ambayo ilikuwa inaleta marekebisho katika sheria ya uajiri. Ilikuwa inampea mwajiri ruhusa ama nguvu za kukata 1.5 ya mshahara wa mfanyakazi. Baada ya kusikiliza yale mambo yote ambayo yalipelekwa pale kotini, koti ilikuja na uamuzi. Uamuzi upi? Ilisema ile sheria ambayo ilisema mwajiri atachukua 1.5 ya mshahara wa mwajiliwa haikuwa na usawa. Kwa sababu gani? Ile sheria mwanzo haikueleza taratibu ya kutumia hizi fedha. Ya pili, haikueleza ni jinsi gani hizi fedha zitapigwa msasa. Ya tatu, haikueleza ama haikutofautisha kati ya Mkenya ambaye ako na mshahara na Mkenya ambaye hana mshahara. Kwa hivyo koti ikasema hii sheria ambayo inamwekelea tu jukumu yule Mkenya ambao wako na payslip, lakini haijapeana taratibu ya jinsi ambavyo Mkenya ambaye hana mshahara hajaajiriwa, japo anapata fedha ama anapata hela, hakuna taratibu ambazo zinaeleza ni jinsi gani yeye ile 1.5 itakatwa ya mshahara wake. Kwa hivyo sheria ikasema kulingana na kipengee cha katiba ambacho kinaidhinisha kwamba marekebisho ama katika kufanya kazi, utendakazi wa serikali, lazima Wakenya wote wawekwe katika mizani sawa. Usimfinyilie Mkenya kwa sababu makosa ambayo anaweza kuwa amefanya ni kukuwa na kazi na payslip. Lakini ule Mkenya mwingine yeye hafinyiliwi kwa sababu yeye hana payslip. Hilo lilikuwa jambo kuu ambalo serikali ilisema, koti ilisema kulingana na sisi hapana taratibu mwafaka ambazo zafaa zitumike katika kukusanya hizi hela. Kwa hivyo basi tunashurutisha zile tume ambazo zilikuwa zimeanza kuchukua ile hela ziache
Hadi hayo yazingatiwe na yatimizwe.
hadi hayo yazingatiwe.
Haya, mtazamaji, endapo una swali lolote tuelekezee bila malipo yoyote. Nambari ni 22155. Nitakuwa nikisoma maswali.